Kiujumla kikosi chetu kiko salama kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Sisi kama KMC tumejipanga kwenye mchezo wetu wa nyumbani kuweza kupata pointi 3 kwenye mchezo wetu wa kesho. Kikubwa kwamba tutawaheshimu Tabora. Tunajua Tabora ni timu nzuri, ni timu ambayo sasa ukiangalia wana mabadiliko, hasa wakiwa hawana mpira, wako na uwezo wa kudefend vizuri. So sisi kama KMC tumeweza kuangalia kikubwa kwamba ni kwenda kujilinda na zile hatari. Tunajua ni sehemu gani ambayo kwenda kuwadhibiti Tabora. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tunakaribisha ndugu zetu Tabora United kwenye mchezo wetu wa kesho. Kikubwa kwamba sisi kama KMC kupata pointi 3 tu, na kingine ni wakaribisha wana Kinondoni. Wana siku nyingi hawajapata matokeo, hawajafurahi, lakini nawakaribisha kwenye mchezo wa kesho waje kutunga mkono, naamini waje tuje tutie nguvu wao na sisi tuweze kupata pointi 3 tukasherehekea wote. Kwenye mchezo wa kesho ni kweli kuna baadhi ya wachezaji ambao kama Juma Shemvuni kwenye mchezo wa kesho hatakuwepo kwa ana tatizo kidogo ya majeraha, lakini kikosi kiujumla watu wote wapo na wako tayari kwa kufanya kazi kwenye mchezo wa kesho. Sisi uwanja wetu wa nyumbani tuna rekodi nzuri sana, na kikubwa kwamba sisi kesho tunaenda kupata pointi 3. Kwanza tuna confidence tuko nyumbani. Kwenye ligi ya sasa hivi ukipoteza mchezo wa nyumbani, ukitoa sare au ukipoteza kabisa inakuwa ni ngumu nani sana, inakuwa inakuathiri sana wewe kama kwenye kikosi chako. Lakini kikubwa matokeo ya mpira yanatokea, unaweza ukashinda, unaweza ukadraw, unaweza ukapoteza pia. Lakini kikubwa sisi kama KMC kwenye uwanja wetu wa nyumbani, mkakati wetu kwamba tusipoteze michezo hii ambayo imebaki sasa hivi kumaliza raundi ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo mikakati yetu kwenye mchezo wa kesho sisi ni kupata pointi 3 tu. Nafahamu kwamba tumeweza kuruhusu magoli mengi hapo awali kwenye mechi zilizopita, lakini sio kwamba labda kila mchezo kwamba ukicheza ndio utaruhusu magoli. Tunaweza kucheza na timu bora na ususe magoli. Uliangalia mechi Yanga, watu wengi walijua kwamba tutakuja kufungwa magoli mengi sana, lakini tulifungwa goli moja tu. Kwa hiyo kadiri kila mchezo unapokuja una game plan yake, ni namna gani tunaenda kuwadhibiti wapinzani wetu. Kwa hiyo tumetengeneza mbinu gani ya kwenda kuwazuia Tabora United.
Athari kwa ukipoteza mechi automatic unapata athari, kwa sababu kwanza mnapoteza pointi na kitimu morali ile lazima inakuwa inashuka, kwa sababu furaha mchezo wa mpira ni ushindi. Hiyo ndio furaha mpira. Kwa hiyo tunahitaji kurudisha furaha, na panapokuwa na furaha kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba sisi uwanja wetu wa nyumbani hatuhitaji matokeo mengine tofauti na pointi 3, na tumekuwa hivyo siku zote, tunajivunia kuwepo nyumbani kwa sababu nyumbani kwetu sisi sio nyumbani kwa niaba nyumbani tu, yani ni nyumbani ni kwetu, sababu ndio uwanja ambao tunautumia wa kwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupata matokeo katika huu mchezo. Kwa hiyo tunaamini Tabora ubora wao ni timu ambayo ina watu ambao wanajiweza binafsi na kubaliana na hilo, lakini wao wenyewe wanaamini wanakutana na timu ya namna gani. Kwa hiyo sisi kwa kesho sisi hatuna cha kupoteza zaidi ya kutafuta pointi 3 tu. Mashabiki wetu siku zote wamekuwa wanafurahi wakiwa nyumbani, lakini kwa bahati mbaya mechi ya mwisho tuliochezea nyumbani hatukuwafurahisha, lakini wao wenyewe huwa wanaamini vijana wao wakiwa nyumbani hawana cha kupoteza. Kwa hiyo tunaamini kesho ni siku yao wana Kinondoni, ya wana Dar es Salaam, uwanja wao ndio huo huo mmoja. Kwa hiyo ni siku yao ya kipekee ya kuja kufurahi, tena siku nzuri, ni siku ya Ijumaa. Ikiwezekana akija hata na kanzu zao, sisi tutafurahi. Watakuwa wameenjoy zaidi katika siku wametoka kwenye ibada kuja kufurahi. Wakishashiba biriani tu waje.
Timu ukiwa vizuri sehemu tunashinda. Ukiwa vizuri sehemu tunashinda. Sisi tuko vizuri. Tuko vizuri, hatuna wasiwasi kama tuko ugenini, tuko nyumbani, tutacheza mpira wetu tunaojua sisi. Tumeweka position yetu tucheze vipi? Game plan yetu tucheze vipi ili kwa kabla KMC. KMC wazuri sio wabaya, lakini kesho lazima tuwafunge. Kwa sababu point tatu kwetu sisi ni muhimu. Pata point tatu tutakuwa na point 21, tutakuwa tuko juu. Kwa hiyo all the all hatuna wasiwasi, tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kwa kabla KMC kesho, na mwenyewe utakuja kuona kesho. Labda tupate point tatu kesho. Sio michezo miwili, michezo minne. Tumefunga Pamba, tumefunga Mashujaa, tumefunga Yanga, tumetoa na nani Singida Black Star. Sio michezo miwili, umekosea. Kwa hiyo timu iko vizuri. Jinsi tulivyoanza na sisi tunavyoelekea sasa, tunaelekea vizuri zaidi kuliko tulivyoanza. Kwa hiyo tuna confidence kubwa ya kupambana, tupambana na timu kubwa, tupambana na Yanga, tupambana na Singida Big Star. Nadhani KMC size yetu ya kawaida, sio kama watasumbua sana kama Yanga au Big Star. Kwa hiyo msio na wasiwasi, naongea hapa na kesho ushindi utapatikana. Mechi na Dodoma tuangalia mechi ya Dodoma na KMC, mechi tuliona. Kwa hiyo shapanga plan gani ili tucheze na KMC? Kwa sababu game tuliona walifungwa 2-1 na Dodoma Jiji, kwa hiyo tuliwaona. Kwa hiyo shapanga plan yetu jinsi gani tucheze na KMC ili tupate kesho tupate ushindi mechi ya kesho.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia Dar es Salaam salama. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wetu uliopita. Pointi moja sio mbaya, japo tulikuwa tuna uhitaji wa pointi tatu.
Tumejiandaa vizuri na tupo kwa ajili ya kupambana. Hatupo kwa ajili ya kumfurahisha labda mtu mmoja mmoja. Tupo kwa ajili ya kufurahisha wanatabora na Watanzania wote ambao wanatakia mema Tabora United. Kwa hiyo tumekuja KMC, watarajie kitu ambacho maybe kinaweza kikawa special kwao. Of course kila mechi ina plani yake, na kuhusu swala la nguvu, kila unavyoshinda ndo wapinzani pia wanavyoona kwamba huyu ana nguvu kiasi gani. Kwa hiyo sisi kushinda michezo yetu ya nyuma ndo kama inatuponza kuangalia michezo inayofuata. Kwa hiyo nguvu ambayo tumetumia mchezo ulioisha inaweza ikawa tunatumia nguvu mara mbili yake mchezo unaofuata. Kwa hiyo kwa swala la nguvu au watu kuona kitu kilichokuwa bora wakitarajie, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Siri ni kupambana mazoezini, kusikiliza maelekezo ya mwalimu. Naamini kile ambacho tunafundishwa ndo kile ambacho tunakifanya uwanjani. So kuhusu swala la kufunga au kupata matokeo yaliyokuwa mazuri zaidi, hayo yote ni wachezaji kusikiliza mwalimu nini anataka. Lakini kwa kingine pia Mungu pia ametushikia katika hii michezo ambayo tumeicheza na tukapata matokeo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunaendelea kupambana. Wenyewe wanasema hard work pays. Tunashukuru support yao mashabiki wetu, pia tunafurahia kile ambacho wao wanakiona. Wamekuwa mstari wa mbele kutusapoti, waendelee. Sisi tunachoahidi kama wachezaji na timu kwa ujumla kwamba tutaendelea kuwafurahisha katika michezo yote inayofuata. Tunachokiomba zaidi katika mchezo wetu wa kesho, waje kwa wingi pale KMC Complex, waje wafurahi na wanatabora wao, waje waone kile ambacho wale ambao hawajakiona, waje waone kile ambacho labda kimeandaliwa kwa mchezo wa kesho. Hilo ndo tunawaomba mashabiki.